Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwake Yesu nasimama.
MajiraniNaRafiki wa karibu wa familia aliyekuwa MwenyekitiWaKampuni za IPP ReginaldMengi aliyefariki dunia usiku wa kuamkia Mei 2, 2019 Dubai alipokuwa akipatiwa matibabu, wamesema kifo chake ni pengo kubwa na halitazibika. Wakizungumza na MCL Digital, majirani hao wamesema kifo cha Mengi ni pigo kwa watu wa Machame na taifa kwa ujumla, kwani alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa akibeba matatizo ya jamii kama tatizo lake na kulifanyia kazi.
Akija huku nyumbani kwake, yani watu wanajaa yani wanasikia kama baba kaja nyumbani. Hata kama ni mtu wa kabila gani hawaogopi kuja, maana anakuwepo, anakaa nao mezani, anakula, anakusikiliza. Saa nyingine anaona umekaa tu umenyong'onyea, anakuambia una shida gani? Hebu njoo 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 wewe nieleze. Mnazungumza naye, unamweleza kila anachoweza kukusaidia, anasaidia. Huku anasomesha watoto wengi, anawalipia wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Yaani ni mtu mwenye huruma na anaingia kila mahali bila kujali huku ni kwa tajiri, huku hakuna sijui nyumba. Hata kama kajumba ni kashida, anainama tu anapita, lengo lake ni kwenda kumwona yule wa kumpa. Kwa hiyo pewa sana sisi kijiji cha Nkuu na kweli ndio nguzo, mtu mwenye upendo, mtu mwenye amani, mtu asiyependa mtu ana.
Ndeni Nki ambaye pia ni jirani wa familia hiyo amesema wamepoteza jirani mwema ambaye alikuwa na upendo wa pekee na watu na kusaidia wasiojiweza.
Ni yetu au ni jirani yetu ambaye zoea na tuliweza kuishi naye kwa upendo mkubwa sana. Kwanza kabisa ni mtu wa upendo na watu, ni mtu ambaye aliweza kukusanya kwa ujumla mara kwa mara anakuja, mtu ambaye anakushirikiana nao kukaa kwa pamoja, kushirikishana mambo mbalimbali, kusaidia hata wale ambao kwamba walikuwa ni wahitaji. Alikuwa ni mtu mwepesi wa kuwasaidia na hata kukaa upendo mkubwa. Kwa kweli kifo cha ndugu yetu leta pengo sana katikati yetu, katika upande wetu wa Machame.
Naye mchungaji Swai alikuwepo kutoa neno kwa wafiwa.
Ambayo ni gumu sana, ambayo haiwezekani kwako, kwa Mungu lawezekana kwa imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza. Tumekuja mama mengi pamoja na waalikwa kwamba watu wakumbuka kwamba inaugua, maskani itaharibiwa hii. Hatuna jinsi tuumba lele tutavikwa kutoka vile. Amen. Tuombe. Tumesimama ili tumsihi Mungu baba na ndugu yake aweze kumwekea nzuri ya kuleta mwili Tanzania. Na mama kuna watoto na wengine tuna watu si yetu dunia. Mungu alimpa uwezo kufahamika na watu. Kwa hiyo jamani, hili jambo si dogo. Wewe unapoona limekuja, jiandae na wewe likija kwako kesho itakuwaje?
Subscribe MCL Digital.